Unaenda kuona maajabu yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Kama naongea na mtu aseme amina iliyoshiba, kwamba ndani ya ibada ya meza ya Bwana kuna nguvu. Sio tu ibada ya kawaida kawaida. Miongoni mwa ibada muhimu sana ndani ya kanisa ni ibada ya meza ya Bwana. Miongoni mwa ibada muhimu sana kwa Mkristo ni ibada ya meza ya Bwana. Ni ibada takatifu mno, ibada ya kipekee sana. Na Mtume Paulo ameieleza kimapana sana, sema amina iliyoshiba. Na mahali hapa wewe ambaye unaenda kushiriki ibada hii, Bwana ataonekana kwa viwango visivyo vya kawaida kwa jina la Yesu. Naongea na mtu aseme amina iliyoshiba. Nguvu na umuhimu wa ibada ya meza ya Bwana sio tu ibada. Usije ukafanya ibada hii kimazoea mazoea. Hii sio ibada ya kawaida kawaida. Watu wengi wanaweka mazoea. Mazoea yanaondoa uwepo wa Mungu. Sema amen. Naongea na mtu aseme amen. Ah, Jesus. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 hadi wa 28.
Biblia imeandikwa,
Biblia imeandikwa
kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. 26. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. 27. Basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. 31. Lakini kama Mwisho 28 tarudia.
mwisho 28.
Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Nataka nizungumze juu ya umuhimu na nguvu ya ibada ya meza ya Bwana. Paulo anawaeleza Wakorinto, anawaambia kwamba ibada hii sio kwa ajili ya kula na kunywa. Hatuko hapa ili tule mkate au tunywe kinywaji, na vinywaji na mikate iko huko. Kwenye kanisa la Korinto watu walikuwa wakienda kushiriki meza ya Bwana, walikuwa wanatumia vyakula. Kila mmoja alikuwa anakuja na chakula chake, na tena walikuwa wanabadilishana vyakula. Sasa yakatokea matabaka, maskini akabadilishana na maskini, tajiri akabadilishana na tajiri, kwa sababu wakaona huyu anakuja na nyama, huyu anakuja na miogo, anaona kama usawa hamna. Yakatokea matengano. Ndipo Paulo akasema, hatujaja hapa kula na kunywa, bali tumekuja tushiriki ibada ya meza ya Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata kwenye hii ibada hatujaja kwa lengo la ule au unywe, hapana.
Ibada ya meza ya Bwana. Hii ni damu ya Yesu na huu ni mwili wa Yesu. Sema amina aliyosema kwa jina la Yesu. Paulo ndipo anawaambia Wakorintho, anasema hatujaja kula na kunywa. Kama mtu anataka chakula ajipikie nyumbani mwake, ale ale ashibe na anywe kabisa. Tukija hapa hatuji kula, tunakuja kushiriki ibada